Katika ulimwengu wa maji, mito ni mishale ya nguvu na uzuri ambao unashikilia hadithi na tamaduni za mamilioni ya miaka. Kutembea kando yake kunakuletea hisia ya uhusiano wa kina na maumbile kama vile mwelekeo wa maisha yenyewe. Mito hujaza vichaka na majimbo zikitoa maisha kwa viumbe vingi na kuungana na tamaduni na historia zetu. Kila mto ni kama kidokezo cha siri ukificha uhalisia wa ardhi na maisha ya watu walio karibu nao. Mito ni nguzo kubwa duniani hususan kwa viumbe hai vyote vinavyotegemea maji kutoka kwa mito kama sio mvua. Jiunge nami katika safari hii tuangazie mito 10 mirefu zaidi duniani. Moja, Mto Nile. Mto Nile ni mto mrefu zaidi duniani ukiwa na urefu wa takriban kilomita 6650. Chanzo cha maji yake hutokea Ziwa Victoria ambalo liko katika nchi za Uganda, Kenya na Tanzania na unafikia bahari ya Mediterranean nchini Misri. Mto huu una sehemu kuu mbili: Nile ya bluu inayotoka Ziwa Tana nchini Ethiopia na Nile ya kijani inayotoka Ziwa Victoria. Mto Nile umekuwa na umuhimu mkubwa katika historia ya wanadamu. Katika ustaarabu wa kale wa Misri, Nile ilikuwa kama malkia wa mito ikitoa maji muhimu kwa kilimo, usafiri na maisha ya kila siku. Misri ya kale ilijengwa karibu na mto huu na watu walitumia mfumo wa umwagiliaji wa Nile ili kulima mazao kama nafaka na mpunga. Uwasilishaji wa Nile katika maandiko ya kale kama vile kitabu cha wafu unaonyesha jinsi watu wa kale walivyohusisha mito na miungu na maisha baada ya kifo. Mto Nile unashiriki mazingira tofauti kutoka maeneo ya milimani nchini Uganda hadi jangwa la Sahara katika Misri. Humo ni nyumbani kwa viumbe vingi ikiwa ni pamoja na samaki wa aina mbalimbali, mamba na ndege wa ajabu. Mbili, Mto wa Amazon. Mto wa Amazon unapatikana Marekani ya Kusini ukianzia Peru na kumalizia bahari ya Atlantic nchini Brazil. Unafahamika kwa upana wake wa kushangaza na una mchango mkubwa kwenye misitu ya mvua ya Amazon ambayo ni moja ya sehemu ya viumbe hai vikubwa zaidi duniani. Mto huu una urefu takriban wa kilomita 6400. Mto huu umejaa wanyama wa aina nyingi na unatoa kiwango kikubwa cha maji kuliko mto wowote duniani. Tatu, Mto Yangtze. Yangtze ni mto mrefu takriban kilomita 6300 kwenye bara ya Asia unaopita katikati ya Uchina. Unasaidia kiuchumi kwa kilimo, viwanda na usafirishaji. Bwawa la Three Gorges Dam ni moja ya miradi mikubwa zaidi ya umeme duniani na lipo katika mto huu. Unatoa maji kwa mamilioni ya wakazi wa Kichina na ni chanzo kikuu cha samaki. Nne, Mto Mississippi, Missouri. Mto huu unapatikana kwa sehemu kubwa ya Marekani ukitokea Minnesota hadi Ghuba ya Mexico ukiwa na takriban kilomita 6275. Mto huu una mfumo mkubwa wa usafiri wa maji na unasaidia kilimo cha maeneo mengi ya Midwest kutokana na maji yake yanayotumika kwenye umwagiliaji. Tano, Mto Yenisei unaopatikana katika Siberia ya Mongolia. Mto Yenisei ni miongoni mwa mito michache inayopita katika hali ya hewa ya baridi kali na una urefu wa kilomita 5539. Mto huu unatiririsha maji yake kwenda bahari ya Arctic na unachangia maendeleo ya viwanda vya umeme wa maji nchini Urusi. Sita, Mto Yellow au Mto Huanghe. Mto Yellow au Huanghe pia inajulikana kama mto wa majonzi. Ndiyo, mto wa majonzi. Mto wa majonzi ni jina lililotokana na mafuriko yanayosababishwa au mafuriko yanayosababisha vifo na uharibifu mkubwa mno yanayosababishwa na mto huu. Una urefu wa kilomita 5464 na umekuwa ukihusishwa na mafuriko makubwa na mabadiliko ya ghafla ya mkondo wake. Mara nyingi mafuriko haya yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali na kusababisha vifo vya watu wengi. Katika historia, watu wa Kichina wameandika kuhusu mafuriko ya mto huu yaliyosababisha machafuko na huzuni katika jamii. Pamoja na kuwa na historia ya mafuriko, mto huu ni chanzo kikubwa cha ustaarabu wa kale wa Kichina. Saba, Mto Ob Irtysh.
Mto Ob-Irtysh unaunganisha Siberia na Asia ya Kati ukiwa na umuhimu mkubwa wa viwanda vya Urusi, usafiri na kilimo cha mazao katika maeneo ya kaskazini. Una urefu wa takriban kilomita 5410. 8. Mto Parana au Mto Parana. Parana unapita kupitia Brazil, Paraguay na Argentina ukiwa na nafasi kubwa katika uchumi wa Marekani ya Kusini kutokana na maji yake yanayotumika katika uzalishaji wa umeme. Ni mto wenye urefu wa takriban kilomita 4880. 9. Mto Kongo. Mto huu una misitu mikubwa ya kitropiki yenye viumbe hai mbalimbali na wa kipekee. Ni mto wenye nguvu za mawimbi makubwa na pia ni njia kuu ya usafiri katika Afrika ya Kati. Ni mto unaokadiriwa kuwa na urefu wa takriban kilomita 4700. 10. Mto Amur Argun. Mto Amur Argun una jukumu la kuainisha mpaka kati ya Urusi na Uchina. Eneo hili lina bioanuwai au biodiversity tajiri ya wanyama wa porini na mimea. Ni mto wenye urefu unaokadiriwa kufikia kilomita 4444. Kila mto una hadithi yake, miongoni mwao zikiwa za ajabu, za huzuni na za matumaini. Tumesafiri kupitia mito mikubwa tukiangazia nguvu za uzuri wa maji yanayotiririka, yanayoleta maisha na kuunda mazingira yenye utofauti. Hizi sio tu njia za maji bali ni sehemu za urithi wetu, zikihifadhi hadithi za mababu zetu na maono ya kizazi kijacho. Mito inaendelea kutuchochea kutafakari, kujifunza na kuhifadhi mazingira yetu. Kama umependezwa na makala hii, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili usipitwe na makala kama hii.